Faida na umuhimu wa mfumo wa Tausi. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeboresha mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri ili kuendana na mabadiliko ya sera, sheria, kanuni na taratibu zinazohusu ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa. Aidha, mfumo umezingatia mahitaji ya wadau mbalimbali pamoja na mabadiliko ya teknolojia. Maboresho yalilenga kuongeza ufanisi kama ifuatavyo. Namba 1, cashless across the globe. Mteja anaweza kufanya malipo kwa kutumia Visa, Mastercard na control number kutoka GPG. Namba 2, self service. Hii humsaidia mteja kutofika halmashauri kuomba au kulipia tozo, ushuru, leseni, fine au vibali. Hivyo anafanya mwenyewe kupitia dirisha la mteja, Taxpayer Portal. Namba 3, digital license and permits. Humsaidia mteja kupata vibali vya ujenzi na leseni za biashara kwa njia ya mtandao. Namba 4, matumizi ya float account kwa wakusanyaji wa mapato ya nje wa halmashauri ama mawakala kwa njia ya POS. Hii husaidia kupunguza matumizi ya fedha mbichi, kuchelewa kupeleka fedha benki na kutopeleka kabisa fedha benki kwa wakusanyaji. Jukumu hili lipo kwa wakala. Aidha, inasaidia kupunguza defaulters. Namba 5, matumizi ya NIDA katika usajili wa mlipa kodi na watumiaji wa mfumo. Hii husaidia kuwa na utambulisho mmoja wa mlipa kodi katika mfumo, hata pale anapoomba huduma nyingine katika halmashauri. Lakini pia hii huongeza usahihi na uadilifu wa watumiaji. Namba 6, matumizi ya TIN katika utambuzi wa biashara au kampuni. Namba 7, matumizi ya GIS katika kutambua maeneo ya ukusanyaji ama POS collection areas na walipa kodi, kama vile kujua kaya zinazozalisha taka ngumu na nyumba wanapoishi. Namba 8, kuzitambua na kuzipa ankara ya malipo biashara zote zinazotakiwa kulipa ushuru wa huduma, service levy, kupitia dirisha la utoaji wa leseni ya biashara. Namba 9, kusimamia kwa njia ya kielektroniki mikataba ya mawakala wa ukusanyaji mapato, wakusanyaji wake, collectors na wapangaji wa majengo au vizimba vya halmashauri, house rent. Namba 10, kuuza au kununua viwanja vilivyopimwa na halmashauri kwa njia ya kielektroniki.